J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Niko na Godlisten Muro, tunaenda kuzungumzia mchezo wa dabi ya Mzizima, lakini ambao unachezwa kule Mwanza bwana, wajanja wanapaita Rock City, mchezo ambao tangu mwaka jana, tunasema msimu huu, lakini ilikuwa na mwaka jana uliahirishwa, sasa unachezwa. Simba yuko katika uwanja wa nyumbani CCM Kirumba. Mchezo huu wengi sana walidhania labda ungeweza kuchezwa pale Azam Complex, lakini burudani imehamia kwa wakazi wa Mwanza. Godlisten Muro, dabi nyingine, dabi ambayo tunaweza kusema kwa msimu uliopita tuliona Simba yeye hakuwa kifua mbele ya Azam FC. Kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani unahisi?
Yes, nafikiri ni Mzizima Derby. Unajua kuna ile Dar es Salaam Derby lenyewe la Kariakoo, lakini kuna Mzizima Derby. Yes, ni Mzizima Derby ambayo kwa kipindi cha hivi karibuni Azam FC amekuwa na performance nzuri sana dhidi ya Simba. Yaani kama anafanikiwa mara nyingi kuvuna walau pointi moja kama sio zote tatu, si ndio? Lakini Azam yuko kwenye best form. Kitu ambacho tunakiangalia ni cha wakati uliopo. Tukitazama msimu uliopita ama misimu hii iliyopita inaweza ikatudanganya kwa sababu misimu hiyo iliyopita makocha walikuwa tofauti, aina ya wachezaji walikuwa tofauti, mabenchi ya ufundi yalikuwa na watu tofauti, na pia ligi ilikuwa na ushindani tofauti. Kwa hiyo kwa this time nafikiri Azam ameanza ligi kwa gia ya juu sana, na hata alipo drop pale alipopoteza kwa Yanga na kwa Namungo bado amerejea katika ubabe wa hali ya juu. Mechi ambazo zilimrejesha nafikiri ile ya Mashujaa Kigoma, akaenda kwa Ihefu, zote alikuwa anagawa dozi ya bao 3-3. Ni mechi ambazo zilimrejesha katika ubora sana. Lakini kikubwa ni ule muunganiko wa timu yao. Yaani rhythm, nafikiri mwalimu Yusuf Dabo, kama kuna mtu alihisi baada ya ule mchezo wa Bahir Dar Kenema Dabo angeondolewa, sasa hivi ndo wanaona busara ile ya viongozi wa Azam, kwa nini waliamua kumng'ang'ania baada ya kutolewa mashindano ya shirikisho. Ndo unaona ile combination ambayo anaisuka kwa sasa, si ndio bwana? Kwa hiyo ni rahisi kusema mechi moja ya ushindani wa hali ya juu, kwa sababu ushindani wa kwanza unatokana na msimamo unavyozungumza Babu Ali. Msimamo hapa ndo unapotupa talking points, kwa sababu unajua Azam amemzidi Yanga, amemzidi Simba mchezo mmoja. Yeye ana michezo 13, pointi 31. Simba ana michezo 12, pointi 29. Ni gap la pointi 2. Kwa hiyo ni mchezo pekee ambao pamoja na kuwa watakutana Simba na Azam, Azam akicheza mchezo wa 14, Simba wa 13, bado Simba atakuwa anadai mchezo mmoja kwa Azam. Lakini ikitokea Simba anashinda mchezo ule, gap litakuwa limekatwa la pointi 2 na Simba atakuwa mbele ya Azam kwa pointi 1. Maana Simba atakuwa amefikisha pointi 32. Ikitokea wakasare, msimamo utabaki vile vile. Azam atabakia kuwa nafasi ya pili pointi 32, Simba 30. Lakini bado Simba atakuwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa ili Azam kupunguza ile nguvu ama spidi ya Simba anayekimbiza sana kwenye lile gap na kumtoa Azam pale kwenye nafasi ya pili, ni matokeo pekee ya Azam kushinda mchezo. Kwa sababu hata Azam akisare bado Simba atakuwa anadai mchezo mmoja, akifanikiwa akaushinda atamshusha, lakini sio kwa makutano yao kwa wao. Kwa hiyo eneo la kimbinu mimi nataka nione Simba ataenda kukutana na Azam akiwa na mwalimu mpya Benchikha. Ni master tactician, ni miongoni mwa walimu bora sana kwenye mbinu. Atakutana na Azam akiwa na strikers wawili ambao wamekwisha kufunga kwenye mchezo wao wa ligi ule wa Tabora United. Atakutana na Simba ambayo tayari ina eneo la kiungo ambao wameongezwa watu bora kwenye eneo la kiungo cha ulinzi akina Bubakar Sarr, sio? Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu sana, mechi ngumu sana. Bato ya eneo la katikati ya uwanja hapa una kina Yahya Zaidi, una kina Sospeter Bajana, una Faisal Salum. Hapo utakuwa una kina Chama, una Saido Ntibazonkiza, una kina Kanuti. Kanuti ametoka kufunga dhidi ya Tabora, sio? Kwa hiyo kuna energy fulani inazaliwa upya kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi naona ni mechi fulani ambayo inaweza ikaenda kuamua hatma sasa ya zile mbio za pale kwenye ubingwa. Kama matokeo yoyote yatakayopatikana kwenye mchezo huu, Bado yataendelea kutengeneza pressure kubwa sana kwa Young Africans, kwa sababu Azam akishinda atakuwa na point takriban 34, sio? 34 maana yake atakuwa sawa na Young Africans, lakini yeye ameconcede mabao mengi sana ya Azam. Kumbuka amefunga bao 35, ameruhusu bao 10. Kwa hiyo ana goal difference ya 25. Wakati Young Africans yeye amescore bao 32, amefungwa 6. Kwa hiyo ana 26 goal difference. Kwa hiyo itategemea na idadi ya mabao mengi Azam atakayoweza kuyapata, yanaweza yakamsaidia kurudi kileleni kwenye msimamo. Kwa hiyo ni one of the best games, Babu Ali.
Hivi Godwin Muro, nadhani Azam hatujaona kwenye NBC Premier League tangu imerejea, eh? Simba wana michezo back to back. Hii haiwezi ikawa kwao Simba kama inawaletea faida kutokana na wana mechi tayari ambazo wamezicheza hapa.
Yes, Simba wamecheza michezo ambayo ni formal, michezo rasmi. Azam mchezo rasmi walicheza FA, sio? Lakini Simba nafikiri hii michezo miwili kiukweli uko sahihi kabisa. Wakati mwingine rhythm na momentum ya timu inaweza ikatengenezwa baada ya kuwa mmepata games, faida ya michezo. Lakini sio tu faida, walikuwa wanacheza viporo ambavyo ilitakiwa wavicheze kwa wakati husika. Sasa viporo ambavyo walitakiwa wavicheze kwa wakati husika vimewatengenezea pia mwalimu kujua chemistry yake anaiunda vipi, game plan yake inaanzia wapi. Lakini Azam FC kumbuka, pamoja na kuwa hawakuwa wakicheza mechi za ushindani, lakini walikuwa na mechi zao za kirafiki ambazo zilikuwa zina maintain shape yao nzima ya team, momentum ya team, chemistry kwa maana ile muunganiko wa team. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu, lakini isiwe na asilimia kubwa sana ya kile ambacho kitatokea uwanjani, lakini inaweza ikaleta asilimia chache za utofauti wa timu ambayo imeshapata mechi za kiushindani, walau kuleta ile rhythm ya timu, yani mdundo wa timu unausikia, kwa sababu ni timu ambayo ndani ya siku za hivi karibuni wamekuwa kwenye games za ushindani kuliko Azam FC. Lakini bado quality ya mchezaji mmoja mmoja, quality ya benchi la ufundi, quality ya mtaalamu wa viungo, na huyu ndo the best kwa timu ambayo unakuta haikucheza mechi za kiushindani nyingi. Hapo huwa ndo anatuonyesha umahiri wake, players wake wanaweza kurudi kwenye ushindani kwa kiwango gani, mtaalamu wa viungo kwa maana yule physical fitness coach. Kwa hiyo ni mechi bora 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 kweli kweli, na hasa inachezwa katika neutral venue. CCM Kirumba umetoka kutaja, ni uwanja neutral kwa Azam, neutral kwa Simba, lakini Simba ndo anaonekana atakuwa nyumbani, lakini ni uwanja ambao ni fair ground, kila mtu aweke kila ambacho anaweza kukifanya apate matokeo. Kwa hiyo ni moja kati ya game bora sana.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.